Kwa ni watoe hofu wasiwasi, hakuna mgonjwa ambaye alitoroka kutoka Amana, isipokuwa ni walitaka tu kueleza changamoto zao, na baadhi ya changamoto zao tumeanza kuzitatua, kuzifanyia kazi, ikiwemo pia kufunga mashine ya huduma ya kusafisha figo kwa wagonjwa wa matatizo ya figo ambao wataenda pale.
Waziri Ummy Mwalimu amewataka watu waliopona ugonjwa huo kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi mapya, kwani tafiti zinaonyesha watu wanaweza kupata maambukizi mapya kama hawatachukua tahadhari.
Na kubwa ambalo nataka kulisisitiza tena, sio kila mwenye mafua na homa na kikohozi ni korona. Bado magonjwa mengine yapo, malaria ipo, kifua kikuu kipo, kuna watu wana magonjwa ya moyo, kuna watu wana shinikizo la damu. Kwa hiyo tusiwanyanyapae wagonjwa.
Katika hatua nyingine, Baraza la Maji na Usafi wa Mazingira limetoa msaada wa vitu mbalimbali vinavyotumika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo matenki maalum ya kunawa na machapisho maalum yajulikanayo kama nukta nundu unaotumika kufikisha ujumbe kwa watu wenye ulemavu wa macho katika kundi maalum.
Na pia ndio moto yetu pia katika baraza na sisi wenyewe kwamba tuangalie sana mahitaji ya hawa watu ambao wana mahitaji maalum au katika makundi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika SHIVYAWATA pia tutatoa vifaa vya kunawia mikono, lakini kwenye ofisi kama ya cha wale ambao wana walemavu wa viungo tuseme, kutakuwa na kifaa ambacho kitamruhusu mtu ambaye anaweza kusimama hata kama anagongwa akanawa, lakini pia hata yule ambaye anatambaa anaweza kufikia kifaa ambacho.